Kuna kile ambacho watu wengine wanajua kuhusiana wewe kwa mujibu wa historia yako. Yaani wanakujua wewe kwa kile ambacho ulikuwa jana, kwa kile ambacho ulikuwa juzi, kwa kile ambacho ulikuwa mwaka jana, kwa kile ambacho ulikuwa mwaka juzi. Inawezekana ni kweli ilikuwa ni wewe na ndivyo wanavyokufahamu. Na pengine katika maisha yako umepata vitu vingi vya kuchagua kuvifuata. Mojawapo ulichoamua kukifuata pengine ni hicho ambacho watu wamewahi kukifahamu kuhusu wewe na ndicho wanasisitiza hasa kwamba ndio wewe. Lakini leo kuna jambo moja tu ninataka nikukumbushe au nataka nikwambie, usifuatishe kile ambacho watu wanakifahamu kuhusu wewe kwa mujibu wa historia yako. Lakini zingatia au jikite au fuatisha kile cha thamani ambacho Mungu amekukusudia kuwa. Kile cha thamani ambacho Mungu amekubadilisha kuwa. Hicho ndio wewe unapaswa kuwa. Hicho ndio unachopaswa kukifuata. Asante.